Serikali imesema kuwa kuanzia mwezi Julai mwaka huu transformer zinazotengenezwa hapa nchini pekee ndizo zitakazotumika katika kazi ya kusambaza umeme. Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, naibu waziri wa nishati na madini Medard Kalemani amesema kuwa shirika la umeme nchini TANESCO halitaagiza tena transformer hizo kwa kuwa kiwanda cha hapa nchini kina uwezo wa kutengeneza transformer 800 kwa mwezi, huku mahitaji ya TANESCO yakiwa ni transformer 80 kwa mwezi. Tuungane na Gloria Michael kwa taarifa kamili.
Ni kipindi cha maswali na majibu bungeni mjini Dodoma, ambapo mawaziri wenye dhamana na wizara mbalimbali wamekuwa wakijibu maswali yaliyoulizwa kwa serikali na baadhi ya wabunge. Miongoni mwa wizara zilizoulizwa maswali hii leo ni ile ya nishati na madini, ambapo naibu wake Medard Kalemani amesema kuwa hadi kufika mwaka 2017 vijiji vyote vilivyoko katika mradi wa REA vitakuwa vimepata huduma ya umeme.
Lakini vijiji ambavyo vimebaki ambavyo ni nje ya vijiji hivyo vitaendelea kuipatia umeme katika mradi unaokuja wa REA. Lakini kadhalika bado TANESCO, Mheshimiwa mbunge wa Kalambo, inaendelea kufanya umeme kama kawaida. Kwa vijiji ambavyo vitakuwa bado havijapitiwa kwenye vitongoji vyako kwenye umeme wa underline transformer ambao utakuwa unashusha kwenye vijiji na vitongoji vyako, Mheshimiwa Kalambo, bado vitapatiwa umeme. Tunataka tufikie 2025 vijiji vyote kama nilivyokwisha kusema vya Watanzania wote vitakuwa mnapatiwa umeme pamoja na vijiji vyote vya jimbo la Kalambo.
Kwa upande wake, naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, Anthony Mavunde amesema kuwa serikali itaendelea na mpango wake wa kufufua viwanda ili kuongeza ajira kwa vijana.
Na nia ya serikali ni kuhakikisha kila mwenye uwezo wa kufanya kazi anafanya kazi na hasa za uzalishaji. Ili kuwezesha vijana wengi kufanya kazi, serikali inatekeleza mipango ifuatayo. Kwanza, kuendelea kuweka mazingira bora ya uwekezaji katika sekta zenye uwezo mkubwa wa kuzalisha ajira, hususan kilimo biashara. Pili, ni kutekeleza mkakati wa kitaifa wa kukuza ujuzi nchini ambao umelenga kutoa mafunzo ya vitendo maeneo ya kazi, apprenticeship na internship programs, na pia kutambua na kurasimisha ujuzi uliopatikana kupitia mfumo usio rasmi, pamoja na kutoa mafunzo ya muda mfupi ya ujuzi wa kujiajiri na stadi za kazi na ujasiriamali.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema vijana wanaruhusiwa kucheza mchezo wa pool siku na wakati wa mapumziko na si katika muda wa kazi. Kuhusu zao la tumbaku, naibu waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Tate Olenasha amesema kuwa kuanzia sasa wakulima wa zao hilo watalipwa mapema zaidi ili waweze kujiandaa na msimu mwingine wa kilimo.
Tunaendelea kuimarisha ushirika ili isitokee tena kwamba wakulima wanachukuliwa tumbaku yao na wanakaa miaka mingi bila kulipwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mfumo huu wa ushirika ambao tunauleta sasa haitawezekana tena wananchi kukopwa, lakini tunahakikisha kwamba tumbaku ya wananchi inakuwa inalipwa moja kwa moja kwa sababu badala ya kuchukua kwanza na kulipa baadaye ni kwamba tutakuwa tunatumia mfumo kama ule wa korosho ambayo tumbaku ikishakusanywa kwenye vyama vya msingi wanakuja kununua pale. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inafahamu changamoto hii, inafanyiwa kazi na tunaamini katika mfumo uliokuja wa vyama vya ushirika utarekebisha matatizo makubwa ambayo yametokea.
Gloria Michael, TBC.